Khalaqa al-insana min khalaq, amemuumba mwanadamu katika pande la jam, katika pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi allama bil qalam, amemfundisha mwanadamu kwa wasita msaada kalam. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu elimu zote na akapata elimu. Alipomaliza hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakimbia mbio kwa mke wake akamwambia, amenishukia kiumbe wa ajabu, ananiambia nisome. Mke wake Bi Khadija akamwambia, usiwe na shaka, wewe ni miongoni mwa watu, wewe ni miongoni mwa waja wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake, basi nifunike shuka, nasikia baridi. Akamfunika shuka. Muda kidogo malaika Jibril akamshukia tena, akamwambia, ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliojifunika manguo, qum faanzir, amka ukawaonye viumbe. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Warujza fahijjur, na mabaya uyapuuze. Wala tamannun tastakthiru, na wala usiwafanyie ihsani viumbe ili upate kujikithirisha na maisha ya hapa duniani. Falirabbika fasbir, na kwa Mola wako uvute subira. Alivyomaliza hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamka akaenda hadi kwa mke wake akamwambia, mimi ni mtume wa Allah. Mke wake Bi Khadija akamwambia, sadaqta, ni kweli, ni kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kulingania nyumbani kwanza, kwa mke wake, kwa familia yake. Na nyinyi wazazi wanaume mnatakiwa muanze nyumbani kwanza, kwa mke wako, kwa familia yako. Waswali wa mche Allah, waswali wa mche Allah, wasikilize Qur'an, maneno ya Allah, kwani watoto ndio msingi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira. Neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira, yani adhana, aadhiniwe au asomewe Qur'an, aya yoyote. Sio mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anasikiliza muziki ya Diamond Platnumz na muziki ya Alikiba. Subhanallah, subhanallah, huo ni mtihani, huo ni mtihani. Mtoto unatakiwa umfanyie aqiqa. Kama ni mtoto wa kiume basi umchinjie mbuzi wawili. Kwa kauli ya wanachuoni wanasema kama una mbuzi wawili hata mbuzi mmoja anatosha. Kama una hata mbuzi mmoja basi haupati dhambi.
Sio dhambi, haupati dhambi. Kama ni mtoto wa kike unatakiwa umfanyie hakika na umchinjie mbuzi mmoja. Mtoto atakapofikisha umri wa miaka 7 unatakiwa umfundishe kuswali, aanze kuswali. Na atakapofikisha umri wa miaka 10, kama hataki kuswali umcharaze fimbo na chakula asile. Unatakiwa umcharaze fimbo na chakula asile. Na isiyo mzazi unamwambia mwanao aswali, kumbe wewe mwenyewe hauswali. Swali wewe kwanza mzazi, ndio umwambie mwanao aswali. Ndugu zangu katika imani, ni nini swala? Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Na kwa nini tunaswali? Tunaswali ili tupate istigdadi na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla anasema, wama umiru illa liya'budu Allah, hatukuamrisha illa wamwabudu Allah mukhlisina lahu ddin, na waitakase dini yake, hunafaa wa yuqimu salata, tena wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Anatuambia sisi, simamishani swala na toani zaka. Eti hauna uwezo wa kutoa zaka na usiswali? Hapana, swala ni faradhi, swala ni lazima. Zaka ni faradhi kwa mwenye uwezo. Kama wewe hauna uwezo wa kutoa zaka, usijilazimishe kutoa zaka. Kama una uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka, unapata dhambi. Kwa nini unapata dhambi? Kwa sababu una uwezo wa kutoa zaka lakini hautaki kutoa zaka. Allah Azza wa Jalla anasema, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah, wasaddaqa bil husna, na akasidikisha mambo mema na akayafata, fasaniyasiruhu lilyusra, tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, asiwasaidie, wakadhaba bil husna, na akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasaniyasiruhu lilusra, tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.